Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutajifunza kuhusu imani bila matendo imekufa. Maana yake nini? Kwa lugha nyingine tutajifunza upendo unaotembea, moving love. Mtakatifu Irenaeus anatuambia kwamba the glory of God is in the man fully alive. Maana yake utukufu wa Mungu uko kwa mtu ambaye yuko hai. Mtu yuko hai maana yake nini? Mtu mwenye upendo unaofanya kazi. Yaani upendo ni kama engine, inakutoa hapa inakupeleka pale inakupeleka pale, na lakini upendo huo unakuwa kama engine pale unapomsaidia mtu. Vipaji alivyokupa Mungu, karama alizokupa Mungu unazifanya kazi kwa mtu. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze katika tafakari hii ili tuweze kujifunza na kufanya yale anayotaka Mungu. Na tujifunze kwamba upendo unaotembea ni imani iliyo hai. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wapendwa watazamaji, leo tunataka kujifunza kwamba upendo wetu, imani yetu inakuwa iko hai pale ambapo tunafanya matendo ya huruma, matendo ya upendo. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa hai kama anavyosema Mtakatifu Irenaeus. Mtakatifu Irenaeus anasema the glory of God is in the man with full alive. The glory of man is full man alive. Mtakatifu Irenaeus anasema hivyo. Narudia tena. Anasema the glory of man is for the full man alive. Full man alive maana yake mtu mwenye upendo unaofanya kazi. Upendo unaofanya kazi. Wakati mwingine tunadanganywa na watu na tunaona watu wanasema kwamba wameokoka kwa kumkiri Yesu tu. Anasema mimi maana nimeokoka kwa sababu nimemkiri Yesu kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. That is just the beginning. Huo ni mwanzo tu, lakini haitoshi. Ni mwanzo wa safari. Hujafika katikati ya safari wala hujafika mwisho wa safari. Ili tuweze kwenda kwenye safari, lazima injini ifanye kazi, mapendo yafanye kazi. Ni sawa kwamba mtu ana gari, anasafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, amewasha gari, hatembei. Huyo mtu hatafika Dar es Salaam. Na ndio tunapozungumza leo kwamba ukiwa una imani hauna mapendo, mapendo yako hayafanyi kazi. Ni sawa na gari unasafiri kwenda Dar es Salaam, unapiga mark time, unawasha mota tu, hutembei. Ili uweze kufika Dar es Salaam lazima utembee, iwe gari iwe ndege. Ndio matendo mema, moving love. Hebu tuangalie katika Injili, tuangalie katika barua ya waraka wa Yakobo, anatuambia nini kuhusu imani yenye kutembea, imani yenye mapendo. Tuangalie katika waraka wa Yakobo. Tunasoma hapa katika waraka wa Mtume Paulo kwa waraka wa pili wa Yakobo, sorry, waraka wa pili kwa Yakobo sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 26. Katika waraka wa Yakobo sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 26 anasema hivi. Yakobo anasema hivi, anasema ndugu zangu, kuna faida gani? Kuna faida gani mtu kusema ana imani lakini haonyeshi kwa vitendo? Je, hiyo imani yake yaweza kumwokoa? Si anavyotuambia Mtume, yaweza kumwokoa? Tuseme kaka au dada hana nguo au chakula, yafaa kitu gani ninyi kumwambia hao, nendeni salama mkaote moto na kushiba, bila kuwapatia mahitaji yao ya maisha? Vivyo hivyo imani peke yake bila matendo imekufa. Lakini mtu anaweza kusema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Haya, nionyeshe jinsi mtu anavyoweza kuwa na imani bila matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo yangu. Je, wewe unaoniamini yuko Mungu mmoja? Lakini hata pepo huamini hilo na utetemeka kwa hofu. Mpumbavu wewe, je, huonyeshwa kwamba imani bila matendo imekufa? Je, Abrahamu baba yetu aliyapataje kukubaliwa kuwa mwadilifu kwa matendo yake wakati walipomtoa dhabihu mwanaye Isaka juu ya madhabahu? Waona basi kwamba imani yake iliandamana na matendo yake. Imani yake ilikamilishwa na matendo yake. Hivyo yakatimia yale maandiko matakatifu yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu kwa imani yake akakubaliwa kuwa mtu mwadilifu. Kwa hivyo Abrahamu akaitwa rafiki ya Mungu. Mnaona basi kwamba mtu hakukubaliwa kuwa mwadilifu kwa matendo yake na si kwa imani peke yake, na si kwa imani peke yake. Ilikuwa vivyo hivyo Kuhusu ya yule malaya Rahabu, yeye alikubaliwa kuwa mwadilifu kwa sababu aliwapokea wale wapelelezi na kuwasaidia wale wapelelezi waende zao kwa kupitia njia nyingine. Basi kama vile mwili bila roho umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo imekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Yakobo ameeleza vizuri sana. Anasema hivi, hata shetani anamwamini Mungu. Hata shetani anamwamini Mungu na anamwamini Mungu mpaka anatetemeka. Kwa hiyo kumwamini Mungu au kusema mimi nampenda Yesu hakutoshi. Hata shetani anamwamini kwamba Mungu yupo, anaamini Mungu ana nguvu. Lakini anasema kwamba yule malaya Rahabu pamoja na dhambi zake, lakini yale matendo yake yalimfanya kuwa mwadilifu. Kwa hiyo hapa naomba tuwe waangalifu, kwa sababu wakati mwingine tunakutana na watu wanatuambia tumeokoka kwa maneno, lakini matendo yao haya reflect yale maneno wanayozungumza. Kwa hiyo wewe Mkristo Mkatoliki mwenzangu, leo nakupa nguvu kwamba ili uweze kuwa katika mstari unaotembea lazima matendo yako yawe yana move. Yawe yana move maana yake ni kwamba uwe mtu wa kusaidia watu, uwe mtu wa kujitoa sadaka. Mfano, unapotoa zaka kujenga kanisa, tayari una upendo wako unatoka moyoni. Ulicho nacho una share na wenzako, una share na Mungu sadaka yako. Wewe una kipaji cha kuimba, unapokuja kanisani kuimba, hujimbii mwenyewe, unatangaza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni matendo yako yanafanya kazi. Huwezi kuwa unajua kuimba umekaa nyumbani, unajua kufundisha umekaa nyumbani, unaweza kuwasaidia watu umekaa nyumbani umetulia, ni sawa kama umekufa. Ndio maana nimesema Mtakatifu Irenaeus anasema kwamba the glory of God is on full man alive, yani utukufu wa Mungu uko kwa mtu aliye hai, mtu ambaye active. Active maana yake ni kwamba sisi ni binadamu, sio kama malaika. Yani kwamba malaika wana communicate kwa kufikiri, kwa will. Unaona, malaika ana communicate kwa will, lakini sisi tuna communicate kwa kutembea. Mwenzangu ana shida fulani, ninamsaidia kwa mawazo au ninamsaidia kwa chochote nilicho nacho. Kwa hiyo upendo wetu unatembea. Kwa hiyo ukisema tu kwamba mimi namwamini Yesu Kristo, mimi naamini baraka, haitoshi. Lazima utoke. Hiyo ni hatua ya pili, unatoka. Kutoka kutembea ni matendo mema. Na labda niwape mfano mdogo ambao utatusaidia kureflect. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaishi, huyo bikizee. Huyo bikizee alikuwa mtu mmoja mchoyo sana. Alikuwa na vitu viko ndani vinauzia ndani, nyama inauzia ndani, watu wanakufa na njaa lakini hawasaidii. Siku moja huyo bikizee alikuwa amesimama kwenye dirisha lake, maskini mmoja akawa anamsumbua. Akasema, akaona karoti imesimama pale, akasema huyu maskini ananisumbua, akachukua ile karoti akampiga nayo yule maskini ili kwamba aondoke pale alipo, kwa sababu aliona kwamba anamdisturb. Yule maskini akafurahi sana, maana amepigwa na karoti na yeye alikuwa na njaa, akachukua kara akapata nguvu ya kutembea kwenda kuomba sehemu nyingine. Ikatokea baada ya siku chache yule bikizee akafa. Alipokufa yule bikizee alienda akawa ameingizwa, akaenda motoni. Alienda toharani, tunaweza tukasema alikwenda toharani. Alipokwenda toharani, basi siku moja malaika wake akaja toharani. Akawa anakuja toharani, chwa, ameshika ile karoti ambayo alimrushia yule maskini chini. Yule bikizee kuiona ile karoti akakumbuka, hii ni karoti ambayo mimi nilimtupia yule fukara. Na alimtupia ile karoti bila upendo moyoni. Just imagine, alimtupia ile karoti bila kuwa na upendo wala bila kumthamini. Alimtupia ile karoti ili kumfukuza. Sasa ile karoti ilivyokuja inakuja yuko kwenye moto, ikazidi kushuka ikashuka ikashuka mpaka ilipofika akaishika ile karoti. Aliposhika yule malaika akaanza kupanda juu, anapanda juu na yeye anakwenda, anakwenda. Sasa wakati anapanda juu, kuna wengine wakamshika mguu, wengine wakamshika mkono, wengine wakamshika shati. Sasa wakawa wanakwenda huku chini ameshika watu wengi sana. Yaani kundi la watu limemzunguka, anakwenda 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 anakwenda, wanakaribia kwenda mbinguni. Sasa ile anaangalia mbinguni, anaona mlango umefunguka. Lakini kuangalia chini anaona umati mkubwa, akasema washenzi wakubwa hamna adabu. Mimi ni karoti yangu ndio iwabebe, na nyinyi tumieni karoti zetu wenyewe. Yaani nyinyi mna akili gani? Basi akaachia ile karoti, akaanza kuwapiga wale wadondoke chini. Kuachia wale na yeye akadondoka, wote wakadumbukia motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona, huyu mtu mpaka dakika ya mwisho yuko anaokolewa, lakini bado alikuwa hana upendo. Ni kweli alikuwa anamwamini Mungu, lakini alikuwa hana upendo. Ina maana wenzake akataka kuwasukuma. Kwa hiyo anasema kwamba kumwamini Mungu ni hatua ya kwanza, lakini bado hujaanza safari. Ukimwamini Mungu ni hatua ya kwanza, unapiga mark time huja. Ili uanze safari lazima uwe na matendo mema. Hem, tuende katika Injili ya Mathayo 25 mstari wa 34 mpaka 40, tuone anatuambia nini. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 34. Injili anasema kwamba kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, Njooni nyote mliobarikiwa kwa Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa toka kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji; nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha; nilikuwa uchi, mkanivalisha; nilikuwa mgonjwa, nanyi mkaja kunitazama; nilikuwa gerezani, nanyi nikaja kunitembelea. Hapo hapo wao wema watamjibu Mfalme, Bwana, ni lini tuliona mwenye njaa tukakupa chakula, na ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, bila nguo nasi tukakuvisha? Ni lini tuliona ukiwa mgonjwa au mfungwa nasi tukaja kukutazama? Mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila mlichomtendea kati ya mmoja wa wadogo hawa mlinitendea mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio unaitwa upendo unaotembea, upendo ulio hai. Ina maana full man alive ni mtu mwenye upendo unaotembea, kwamba lazima tuwajibike katika matendo yetu. Na upendo si mambo makubwa. Unatoka nyumbani, jirani yako unakutana naye, umemsalimia. Kumsalimia mtu ni upendo. Unapomsalimia tayari ni hatua ya kwanza kumsaidia. Habari, ujambo, ninaumwa bana. Kwa sababu umefanya nini? Umemsalimia, atakwambia ninaumwa. Lakini umempita tu mtu kama gumegume hujamsalimia, utajuaje hali yake? Kwa hiyo hatua ya kwanza kusalimia, au unampigia simu, mama unaendeleaje? Ah, mwanangu leo tumesha chakula. Lakini wewe shangazi yako mpigie simu, huwasiliani na ndugu zako, huna mawasiliano na mtu yoyote, unategemea nini? Kwa kitu cha kwanza, Mungu amejificha katika watu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu amejificha katika watu. Tunamuona Mungu katika watu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumuona katika roho, lakini hatua ya pili ina move katika watu tunaoishi nao, kwamba ni kama anavyotuambia Injili ya Mathayo. Na lazima tuwajibike, lazima tuchakarike. Bila kuchakarika hatuwezi kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kuchakarika hatuwezi kuwa watu wema, hatuwezi kuwa watakatifu. Na hiyo tunaipata katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Tukiangalia pale Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 anasema, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 anasema, yeye ashindaye Ufunuo 2:7, Ufunuo 2:7, Ufunuo 2:7 anasema, aliyo na masikio basi na asikie yale Roho anayoambia makanisa. Anasema, mshindi nitampa kula matunda ya mti wa uhai ulio ndani ya bustani ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Ashindaye maana yake nini? Yeye mwenye moyo, mwenye moving love, mwenye matendo yanayofanya kazi, yeye ashindaye. Ina maana lazima you have to do something my brother. Lazima ufanye kitu. Kwa hiyo imani yenye matendo ndio imani iliyo hai. Kwa hiyo usije ukapotoshwa na mtu kusema kwamba mimi namwamini Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, namwamini. Haitoshi. You have to go further. Lazima uende na matendo. Uende na matendo. Ni bora hata usiseme, lakini matendo yake akasema kwa kuwasaidia watu. Kama ndio maana yule bibi alikuwa hasaidii watu, lakini alikuwa anasali, anamwamini Mungu, lakini Mungu anataka tuende extra mile to move. Ina maana ukiwa na imani bila matendo ni sawa umesimama unapiga mark time. Na safari yetu tunakwenda wapi? Mbinguni. Tunakwenda wapi? Kwa Mungu. Ili tuweze kutembea lazima tuweze kuwahudumia watu wengine. Matendo ni huduma. Lazima tutoe huduma. Tutumikie watu, tusitumikiwe, tutumikie watu kwa upendo, sio kwa ghadhabu, sio kwa nini, kwa upendo. Tunapowatumikia watu kwa upendo tunaanza kutembea. Lakini kama hutumikii mtu, ufanye upendo, utakuwa mark time, nampenda Yesu, nampenda Yesu, namwamini Yesu. Utakuwa kama wale wenzetu wanasema nimeokoka, nimeokoka. Lakini ukianza tu kumsaidia mtu unatembea, una move, unatembea, una move. Unaona? Kwa hiyo tunasema imani inayotembea, moving love, yani matendo yako unapoenda, yani kwamba Yesu amekaa moyoni. Kwa hiyo kuna ameshakaa moyoni, umeshamleta moyoni, umeshampokea katika Ekaristi. Kwa hiyo hatua inayofuata umruhusu uende kwa mtu. Kwa hiyo Yesu yuko moyoni anakuambia nenda kwa mgonjwa, nenda kwa mgonjwa. Kamsaidia mwenzako, kumsaidia mwenzako. Toa zaka, toa zaka. Kwa hiyo hii inaitwa movement. Unapotoa zaka kwa kanisa, unaposaidia kanisa katika kipaji chako, katika kazi zako, unatembea. Unatembea. Kwa hiyo wanaofanya sana ndio wanatembea kwa haraka na watafika kwa haraka. Wanaofanya matendo mema sana, wanaojitoa sana, wanatembea kwa haraka na watafika kwa haraka. Lakini wasiotembea wanapiga mark time. Kwa hiyo nikutakie siku njema. Natumaini Yesu ambaye umempokea katika maisha yako, Yesu Ekaristi na Mama Maria atakusaidia kutembea. Ndio hawa ni injili katika maisha yetu.
Ndio maana tunahitaji msaada wa watakatifu na malaika waweze kutusaidia. Malaika mlinzi wako anapokuambia kasaidie, anapokuambia toa sadaka yako, toa, kwa sababu lazima malaika anakuambia. Hakuna excuse. Mungu ametupa malaika, ametupa Roho Mtakatifu. Tuwasikilize hawa. Tukiwasikiliza, maana anasema anayesikiliza na kutenda, huyo kwangu anatembea, ana uhai, ni full man alive. Kwa hiyo uhai wetu uko katika kutembea, yani uko katika kutenda. Tutende, tusilale, tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema na asubuhi njema na kazi njema. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.